Bahati mbaya, kwa muda kidogo sekta hii imekuwa haina mfumo mzuri wa kisheria wa kuratibu ubunifu wa kitehama hapa nchini. Na matokeo yake ni kwamba tunao vijana wa Kitanzania ambao wanafanya ubunifu lakini wanalazimika kwenda nchi jirani kusajili ubunifu wao na kuufanya ubunifu wao ufanye kazi. Na mfano mzuri ni kijana mmoja wa Nala alifanya ubunifu mkubwa hapa, ikabidi aende kwa majirani zetu kusajili ubunifu wao. Sasa kama serikali tukasema tunadhani tuliratibu hili jambo, tuwe na mfumo mzuri wa kisheria utakaowatambua hawa wabunifu wa TEHAMA, utakaolinda ubunifu wao, lakini pia mazingira hayo yaweze kuvutia uwekezaji, kwa sababu nchi zingine uwekezaji mkubwa sana unafanyika. Nimetoa hapa takwimu za karibia dola 300,000 na kitu zimekuja nchini, lakini wakati hatuna mfumo wa kisheria. Sasa mfumo wa kisheria unaanza wapi? Mfumo wa kisheria unaanza na sera. Sera itazaa sheria, sheria itazaa kanuni na kwenda huko chini. Hivi vyote vitalinda pande zote, vitawalinda wabunifu wa TEHAMA, lakini pia vitawalinda wanaowekeza, lakini vitatusaidia kuwa na hizo solution, digital solution mbalimbali. Kwa hiyo tumekuja kuwasikiliza wadau na kuwaambia mchakato ukoje. Pamekuwa na maombi ya muda mrefu ya kuwa na jambo hili. Tumekuja kuwaeleza jamani, mchakato wenyewe unafuata utaratibu fulani. Kama nilivyosema, inabidi kama wizara tulichukue, tulipeleke kwenye vikao maalumu vya baraza la mawaziri na vikao vingine kwa ajili ya kupata baraka. Halafu baada ya pale sasa tutatoa drafti, wadau watatoa maoni yao, halafu tutatengeneza ule mchakato mpaka tutafikia mahali tutakuwa na sera na tutakuwa na sheria na vitu vingine ambavyo vitasimamia ubunifu. Kwa hiyo kwa kifupi sana ni kikao ambacho kimewaleta wadau wa ndani na nje ya nchi kama mlivyoona kwa ajili ya kulizungumza hili jambo na kuliwekea msingi wake. Kwa hiyo tumekaa, tumekubaliana, tumeweka msingi, tuko tayari sasa kusonga mbele na hatua inayofuata.